Bwana, niwe mkweli aise, ni dhambi isiyosameheka mbele ya wananchi kutoandika chochote kuhusu fomu yake ya sasa na uwezo wake wa sasa. Kiungo Mudathir Yahya wa Yanga, nitakiri wapi mimi, sitaki hiyo dhambi. Ni kawaida kwa watu wengi wakiamini kukaa miezi 6 nje ya pitch ni mwisho wa kiungo huyu chuma mwenye pirikapirika nyingi uwanjani kama panya jikoni. Yanga wakaamua kutoamini dhana hiyo na kumjumuisha kwenye familia yao, na wakianza naye kwenye Kombe la Mapinduzi huko huko alipokuwa visiwani Zanzibar. Mpaka sasa msimu huu ndio kiungo wa kati mwenye magoli mengi zaidi overall akiwa na magoli 8 ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Akishinda goli dhidi ya KMC, akishinda goli pia dhidi ya Namungo, akashinda kwenye mechi dhidi ya Medeama, akashinda na Dodoma Jiji, akafunga goli moja pia dhidi ya Mashujaa, akaingiza magoli mawili kambani dhidi ya KMC na goli moja dhidi ya CR Belouizdad. Lakini tangu aanze kucheza soka la ushindani kwa mara ya kwanza, Mudathir amefunga mabao 8 ndani ya msimu mmoja, tena ni ndani ya nusu msimu tu pekee. Hii haijaja kwa bahati mbaya, ni maelekezo ya kocha Gamondi ambaye alimruhusu kucheza kwenye maboksi yote mawili, kitu ambacho makocha wengine waliopita hawakuamini katika hilo. Mudathir aliweka wazi hilo mbele ya wanahabari. Mudathir akiwa na waajiri wake ndani ya msimu mmoja na nusu, akiwa tayari kapata mafanikio haya ambayo hakuyapata katika miaka 10 na zaidi aliyocheza soka akiwa na vilabu vya Azam FC na Singida. Tayari ana medali ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa yupo kwenye robo finali ya CAF Champions League, lakini akiwa na treble, yani makombe matatu kwa ligi kuu, FA pamoja na ngao ya jamii. Mudathir alisajiliwa Yanga akiwa free agent kutoka Azam FC, Azam ambayo ilimtaka chague moja kati ya punguza mshahara wake ama kuamua kuondoka klabuni hapo. Wakati huo huo, Feisal alisajiliwa na Azam FC kwa shilingi milioni 200 na zaidi kutoka Yanga, plus mshahara mkubwa sana unaofikia shilingi milioni 12. Je, unajua mmoja kafanikiwa, mwingine kakambia mafanikio. Wanasema kupanga ni kuchagua, lakini swali ni moja tu la kujiuliza, ni nani huwa anapigiwa simu na Mudathir Yahya Abbas muda wote pale anapofunga goli? Hii ni PMTV, tuandikie comment hapo kama unamfahamu ni nani ambaye anapigiwa simu pale ambapo Mudathir anaingiza goli nyavuni. Lakini vile vile endelea kutufuatilia kwenye page zetu za mitandao ya kijamii kwa PMTV TZ. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mimi ni Justa Julius.